Uleaji wa vifaranga umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna uleaji wa njia ya kisasa na njia ya asili. Katika picha yangu hapo, huu ni uleaji kwa njia ya kisasa. Ili kulea vifaranga wako katika mfumo kama huu hapa, kwanza inahitaji uwe na banda lenye sifa, chakula na tiba ya magonjwa, lazima uzingatie. Banda lenye sifa ni banda lile ambalo kwanza liwe safi, lisiwe lina uwezo wa kupitisha baridi, maana liwe lina uwezo wa kutunza joto. Alafu pili, banda liwe kidogo ni imara. Nyunyizia dawa katika banda ili kuua chawa, viroboto na wadudu wengine ambao wanaweza wakaathiri kuku wako. Acha banda kwa wiki moja bila kuingiza kifaranga cha aina yoyote mpaka pale ambapo utataka sasa kuingiza vifaranga vyako, inabidi usubiri ndani ya wiki moja. Kwa siku za mwanzoni za kuku wako itabidi uandalie chanjo kwa utaratibu maalum. Nitakuja kuelekeza namna ya kuwapa chanjo kuku wako katika video nyingine. Pia inabidi uandae chakula kizuri chenye virutubisho kamili kwa ajili ya kuku wako. Hii itasaidia sana katika ukuaji wa kuku wako, ambapo itafanya wasishambuliwe na magonjwa, utafanya kuku wako wasidumae, utafanya kuku wako wajihisi wenye furaha na kukua haraka. Lakini pia usisahau kuweka maji safi, kuosha vyombo vya chakula pamoja na maji mara kwa mara pindi vinavyokuwa vimechafuka. Hilo ni jambo la kuzingatia sana katika huduma ya vifaranga wako. Njia nyingine ya uleaji wa vifaranga ni kwa kutumia njia asili. Njia asili ina maana kwamba unamlea kifaranga wako kwa kutumia kuku mzazi. Unapotumia kuku mzazi ina maana anaweza akawa anazurura nje au ukamwekea uzio ili asitoke na kupoteza vifaranga wako. Kama umemwacha kuku wako azurure nje, hakikisha vile vifaranga unaweza ukavipulizia rangi iwe nyekundu au rangi aina yoyote za kupulizia. Alafu ukishapulizia unaacha azurure ili asiliwe na vicheche na ndege wengine. Maana kwa kuona vile nani kuku vifaranga wana rangi, vicheche huwa wanawaogopa na kuhisi labda ni kitu tofauti na kuku. Kwa kuongezea tu, hakikisha vifaranga wako wanalelewa katika joto nyuzi joto 32 centigrade mpaka 35 centigrade. Hii ni joto la kawaida kabisa ambalo kuku anatakiwa alipate. Nashukuru kwa kuangalia video hii. Ungana na mimi katika video zijazo. Asante sana kwa kunisikiliza.